The time.
God is good and that is
Amen. Hallelujah. Wangapi wananikumbuka? Oh, very few. Okay, wangapi wananijua? Kama unanijua hata kama unikumbuki, lakini unanijua. Oh, hao ni wengi. Haya. Nitaanza na kuuliza, nimekuwa hapa kwa mikesha mingapi? Nani anakumbuka? Ngapi?
Hii ni ya tatu.
Eh?
Hii ni ya tatu.
Hii ni ya tatu. Wa kwanza tulikuwa na hadithi. Hadithi hiyo unaikumbuka? Eh? Unaikumbuka? Ehe. Hadithi hiyo ilikuwa ya mtu alikuwa adui, si ndio? Na tukasema adui akakufa, si ndio? Ehe. Lakini kifo chake kikawa hasara sana. Ni kweli? Tukasema ya kwamba adui wote wasifanye nini?
Wasikufe.
Cynthia anaanza kuandika sasa, sijui ataandika nini. Ati tunasema adui wote wasifanye nini? Wasikufe. Of which watu wengi wanapenda maadui wafanye nini? Waangamie. Hata siku ya leo kuna mtu leo ajenda yake ni adui yake. Eh? Adui wa nini? Kuendelea kwake afanye nini?
Aangamie.
Aangamie. Lakini hiyo siku tulisema ya kwamba sio adui wote yafaa wafanye nini? Wakufe. Si ndio? Haya, tukaja siku ya pili. Pia nilikuwa na hadithi. Ni kweli? Eh?
Eh.
Nilikuwa na hadithi gani? Haya. Hadithi ya siku ya kesha ya pili.
Mimi nauliza ama ni sisi wote?
Nauliza wote. Watu wamesahau. Kama wamesahau, kuna haja leo ya kuwapatia hadithi? Kuna haja? Si mtasahau? Lakini kama hiyo mlisahau na ndio ilikuwa latest. Hii sasa hata kabla tumalize, si utakuwa umesahau?
Hapana.
Hebu angalia jirani yako muulize, wewe utasahau? Amekwambia atasahau? Hakuna mtu atasahau? Haya. Naitwa Reverend Mwangi, nimeokoka na mpenda Bwana. Nimetoka Kayole na Juu kwa sababu ninakaa Juu kifanyia kazi Kayole. Ndio sababu ninasema nimetoka Kayole Juu. Na bibi yangu alikuwa anapenda sana kuja hapa, maana mikesha hiyo mingine tumekuwa tukija naye, lakini leo hangepatikana kwa sababu sistake ni mgonjwa sana, lakini saa hii amepona na wako na shughuli kwa sababu ya kutafuta pesa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kujua ya kwamba kitu ni cha muhimu wakati unakikosa. Ukikikosa ndio unajua kitu ni cha Lakini wakati uko nacho unaona ni kama ni kawaida.
Cha muhimu. Kawaida.
Huyo sister ya my wife ni mjovyo, yani ni mtu anapenda kucheka sana. Kama vile nimesikia Cindy akisema, sijui kama kuna mwingine, naona dada yetu mwingine hapa, pengine hata yeye ni wa hiyo. Na anapenda kucheka sana. Lakini siku moja akaanza kusikia kusema anaumwa na kichwa. Wakati watu wengi wanaamini kichwa ni kama ni kawaida watu kuumwa na kichwa. Lakini akawa anakunywa tu Panadol kama vile wengine wanakunywa. Hata leo tukija hivi kuna mtu alinunua Panadol, nikaanza kusema Mwathani asiwe ni kama yule. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na wakati sasa alizoea kunywa hivyo, siku moja akaumwa na kichwa to an extent akahaoni. Ni kichwa tu ile kichwa tu ikamuuma to an extent akawa haoni. Na hapo ndio tuliona kwa kweli huyu mtu ako serious. Kumpeleka hosi pale Mama Lucy akazidi, akaambiwa yeye pimwa, akapimwa, akapimwa, hakuwa anaonekana chochote. Lakini daktari akainsist meningitis iangaliwe vizuri, lakini Mama Lucy hawakuona. Tukiwa tunagojea atibiwe hapo, akawa sasa serious, akawa sasa hata haoni, hasikii, Ni kama stroke imempiga, macho amekodoa. In fact nilikuwa nimemshika sister, bibi yangu, sister zake wote wakatoroka, nikaachwa na yeye peke yangu. Wale hata wauguzi walikuwa pale, nikaona wote, hakuna mtu anapenda kuona mtu akikufa. Lakini juu nilikuwa nimepewa kazi ya kushikilia kichwa, singeachilia. So hata mimi nilikuwa ninajikaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni hadithi tu. Si mliniambia niwapatie hadithi?
Eh.
Ama si hiyo mlikuwa mnataka? Ama mnataka ile ya haina? Ni hiyo, tuendelee.
Eh.
Na sasa nilikuwa nikiwa nimemshika hivi, nikaanza kuomba. Watu wote wametoroka, nimeachwa na yeye, ako hapa. Mpaka miguu amekuwa ni kama stroke imemshika. Nikaanza kulilia Mungu. Wapendwa, niwaambie, ni vyema kuomba wakati unaweza kuomba.
Kuomba.
Kuna wakati ukiwa katika shida, hata maneno inakataa kutoka Bishop.
Mm. Mm.
Mimi nilijua wakati huo, nilijaribu kumuombea ikazidi, nikaona machozi inateremka.
Mm.
Kwa nini? My brother, wakati vita itatokea, usianze kufanya jogging. Ati saa hiyo ndio unajitayarisha. Si wakati wa kujitayarisha, ni uchukue rungu. Kama hujui kutumia, ni shida ya wakati wa kufanya tizi umefanya nini?
Shida yako umeisha.
Umeisha. Praise the name of the Lord. Ni wakati wa
Vita.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. So wakati nilikuwa ninamshika, ati ndio wakati nilikuwa najaribu kuomba. Wakati wa shinda sio wakati wa kufanya nini? Wa kuomba.
Mm.
Yeah. Wengine wanaanza kuniambia, pastor, nifanye nini? Lia. Lia hiyo machozi.
Sawa. Eh.
Bishop, si ni vyema mtu kulia?
Eh.
Hebu nikwambie, watu wengi ambao wanapata stress, watu wengi wanapata hata ulcers, watu wengi wanapata stroke ni kwa sababu ya kukataa kulia. Kulia ni jambo nzuri.
Mm.
Uliza huyo mko naye, ulilia lini?
Amen.
Mwisho ulilia lini?
Muulize wewe ulilia lini? Unajua watu wengi wanalia.
Karo.
Halo?
Halo.
Kuna machozi mara ngapi?
Tatu.
Angalia mimi. Machozi mara ngapi?
Tatu.
Mara tatu.
Eh.
Machozi ya kwanza inakuanga kwa sababu ya furaha. Unaweza cheka, machozi ifanye nini?
Itoke.
Itoke. Kwa sababu ya furaha.
Ya furaha.
Wangapi wamewahi furahi mpaka wakalia? Ya, hiyo ni furaha yani ni njia moja ya kutoa nini?
Machozi. Machozi.
Machozi. Ya pili ni kwa sababu ya shida.
Eh.
Hiyo nikiangalia kila mtu ananiambia hata mimi nililia. Ni kama kila mtu amewahi kuwa na shida.
Na shida.
Wakati huo hata wakati mwingine wapendwa, Bishop, sio roho anakuwa ameshuka.
Hapana.
Hata wakati mwingine kanisani, sio roho, ni shida.
Eh. Hapana.
Unapata hata makamasi imetoka. Si ati kwa sababu roho ameshuka. Ni nini?
Shida.
Ni shida.
Eh.
Na machozi inafanya nini?
Inatoka.
Inatoka.
Eh, sawa.
Machozi ya tatu.
Eh.
Machozi ya ngapi?
Ya tatu.
Ni wakati roho wa Mungu anashuka.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tigiza jirani yako mwambie kati ya hayo matatu ni gani imekuwa recent?
Ni gani?
Ni gani imekufikia? Ni gani imekuwa pamoja na wewe? Unaweza kuwa umelia kwa sababu ya kufurahi.
Ya kufurahi.
Unaweza kuwa umelia kwa sababu ya shida.
Ya shida.
Na unaweza kulia kwa sababu roho wa Mungu ameshuka. In fact, wakati mwingine hata kama uko katikati ya watu, roho wa Mungu ashuke, haukumbuki uko katikati ya watu.
Ameshuka.
Hapana.
Haukumbuki ati kuna watu wa heshima wako karibu na wewe, maana roho wa Mungu amefanya nini?
Ameshuka.
Ameshuka. Praise the name of the Lord. Na hebu nikwambie, kama kuna watu, kuna machozi iko mbali, iko mahali imejificha, ni hiyo ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Hii ingine yote unaweza kuwa nayo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hadithi hiyo ni nzuri.
Kabisa.
Tamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, wewe fanya practice wakati unafaa.
Hebu nikwambie, wanajeshi wale wa Kenya hawaanzi kufanya nini practice wakati Kenya inapigana na Somalia ama wakati wanapigana na Al-Shabaab.
Hapana.
Hapana, wanajitayarisha
Mapema mapema.
Mapema.
mapema mapema, wanakaa wakiwa.
Tayari.
Ndio sababu tumekuja. Hatujakuja hapa kwa sababu tuko na shida. Hata kama tuko na shida, ambia jirani yako sahau hiyo shida.
Sawa.
Mwambie hata kama your boyfriend ama your husband ama mtoto wako ama unajua hata watoto wanatufurahishaga.
Sana.
Si wazazi tunafurahishaga na watoto.
Sana.
Hata kama alikufurahisha, mwambie leo sio kilio ya furaha.
Siku ya furaha.
Hata tulii kwa sababu hata ya shida, tutalia kwa sababu ya Roho Mungu.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia jirani yako ujitayarishe.
Jitayarishe.
Jitayarisha.
Prepare yourself.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana machozi ya Roho Mtakatifu hata ukidungwa hausikiagi umedungwa.
Sure.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ulikuwa mgonjwa, wakati Roho atashuka lazima machozi itafanya nini?
Amen.
Tiririke.
Yeah. Hata kama shida zilikuwa nyingi, unaona ni kama hakuna kitu kinaweza fanyika, wakati Roho wa Mungu atashuka lazima machozi itafanyika nini?
Inatoka.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo sio mafundisho yangu. Nataka sasa tusome. Leo ninafundisha. Bishop, nimezoea kuhubiri, leo ninafundisha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wangetaka kufundishwa siku ya leo?
Amen.
Wangapi wangetaka kufundishwa?
Amen.
Thank you. Leo nataka tuongee juu ya jambo moja ambalo ni rahisi sana, lakini Mungu atusaidie kwa sababu ni ngumu. Amen.
Amen.
Hilo jambo linaitwa breaking the limitation. Breaking the limitations. Karo, wewe ni mwalimu? Eh? Wewe si mwalimu? Career yako ni gani?
Mwalimu wa Sunday school.
Mwalimu wa Sunday school. Na amekataa. Kwani kufunza ni nini?
Nikufundisha.
Bishop, wewe ni mwalimu?
Eh.
Yeah, I like that. Dada yetu wewe ni mwalimu? Cynthia, wewe ni mwalimu? Yes. Kama wewe ni mzazi, wewe ni mwalimu.
Sure.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe watoto wako uliwapelekea jirani yako awafundishe kuongea? Nani aliwafundisha? Na mbona ulikuwa unaona nikiuliza kama yeye ni mwalimu ni kama ninakufanyia? Ndugu yangu, uko na mzee au uko na mke?
Yeah.
Wa kike ama wa kiume?
Mwanamke.
Mwanamke. Sijaongea vibaya. Niko sawa?
Eh, uko sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe watoto wako uliwapelekea jirani awafundishe?
Eh, hapana.
Ni nani alikufundisha?
Ni mimi tu.
Haleluya. Tumpigie makofi mazuri. Mama Cynthia, Cynthia ni wewe ulimfundisha kuongea? Ulimfundisha? Na wewe ni mwalimu? Tuwapigie makofi wazazi walio hapa. Breaking limitation. Breaking limitation, tutaanza na kujua maana ya limitation. Limitation ni nini? Nimenakili kwa Kiingereza, kwa hivyo na ninaifundisha kwa Kiswahili, kwa hivyo kuna mambo nitachanganya kidogo, si ndio? Mtaniruhusu kwa sababu wakati mwingine nakuwa ngumu.
Eh. Ngumu.
Ehe. Ninaanza na wale ambao ni walimu. Basi ni mwalimu. Sasa unaniangalia kwa nini? Si tumesema mzazi wote ni mwalimu.
E.
Ungesema na sitakuuliza swali kama unaogopa swali. Nikuulize? Okay. Kuna cage. Cage ni
Mtego.
hebu tuite mtego.
Eh.
Kuku ukitaka kulea vifaranga wake bila mama yake, kuna kitu unaekanga ndani ambayo unaweza tuona hata ukiwa nje.
Vifaranga.
Unaona? Ukiiweka hawa vifaranga hawawezi toka area ile, hiyo kitu umeiweka.
Iweka.
So hiyo inakuwa ni cage ya hawa Vifaranga. Kwa hivyo hawa vifaranga hata kama wanakuona hawawezi toka. Na wewe ukiwa nje hata kama unawaona huwezi ingia.
Ndani.
Kwa hivyo kuna cage ambaye inazuia hawa vifaranga watoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo limitation ni jambo lolote ambalo linazuia.
Baraka.
Hata inaweza kuwa baraka, sio tu la baraka, lakini inakuzuia kufikia to your full strength, yani kipimo yako.
Destiny.
Amen.
Amen.
Limitation ni kitu chochote ambacho kinakuzuia ufikie your,
Destiny.
tuseme your blessing. Nasikia hiyo mnapenda sana, basi ni hiyo.
Mm.
Kitu chochote kinakuzuia you get your blessing kinaitwa limitation.
Limitation.
Hallelujah.
Amen.
Kitu ingine naweza sema limitation pia inaweza kuwa in form of spiritual. Hallelujah.
Amen.
Inaweza kuwa sio cage kama ile nimepeana, lakini it is a spiritual, it's a spirit that prevents you from going to your height,
Mm.
kufikia kipimo chako. Hiyo roho ambayo inakuzuia basi ni limitation.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm just giving examples, eh?
Mm.
Ama explanation ya what is limitation.
Mm.
Amen.
Amen.
Umejua ya pili, si ndio? Eh? Kizuizi. Nikikosea mnisamehe kwa sababu naweza kuwa sina neno kamili ya Kiswahili, lakini ndio sababu ninachanganya Kiswahili na Kiingereza uweze kuelewa. Amen.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Limitation can be also it can be even your parent. Your parent can be your limitation.
Mm.
Your parent can be your limitation.
Mm.
Wazazi wako wanaweza kuwa vizuizi.
Vizuizi.
Yes. Ama waalimu pia wanaweza kuwa vizuizi.
Vizuizi.
Hata kazi inaweza kuwa kizuizi.
Vizuizi.
Haleluya.
Amen.
Inakuzuia, limitation inakuzuia usifikie your destiny, usifikie baraka zako.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ningetaka tusome ili tupelekane na neno la Mungu. Na sina Biblia ya Kiswahili, lakini niko na Biblia ya Kiingereza. Kwa hivyo mimi na nimenakili na Kiswahili na Kiingereza, kwa hivyo nitaegemea sana Kiswahili, I mean Kiingereza. Go to the book of Genesis chapter 27. 27 ile ambayo iko kini verse 40, lakini tuanze verse 37. Ni nani huyo atatusomea kwa Kiswahili vizuri? Genesis chapter 27 starting from verse 37.
Isaka akajibu akamwambia Esau,
Isaka akajibu akamwambia Esau,
tazama, nimefanya awe bwana
tazama nimefanya awe bwana wako,
wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake,
na ndugu zake wote nimewapa kuwa watumishi wake. Haleluya.
kwa nafaka ya mvinyo
Kwa nafaka na mvinyo
nimemtegemeza, nami nikufanyie nini sasa mwanangu?
Yani hiyo hadithi yafaa ujue ni Isaka alikuwa anabariki watoto wake.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nataka sasa ushike kwa sababu nimeona tukiendelea unaweza kosa kuelewa. Isaka alikuwa anataka kubariki watoto wake.
Mm.
Hapa alikuwa na watoto wawili, na watoto hawa walikuwa twins. Walikuwa twins.
Mm.
Kwa Biblia hao ndio wanakuwa twins.
Eh. Mm.
Mimi sijaipata wengine.
Wow.
Ni wao tu nimepata kwa Biblia, twins.
Mm.
Amen.
Amen.
Na wote walikuwa vijana.
Vijana.
Mmoja alikuwa anaitwa Esau, yule mdogo alikuwa anaitwa Yakobo.
Mm. Yakobo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kitu kingine kilifanyika. Hawakutoka tu vile mapacha wengine wanatoka.
Mm.
Esau alipotoka, Yakobo alitoa mkono, akaonekana akiwa ameshika mkono wa ndugu yake, ali mguu wa mkono wa ndugu ya
Wake. Ndugu yake Esau. Mm. Kisigino.
kisigino.
Mm.
Kisigino ni nini? Si ni hapa?
Eh, ni hapo.
Dada yetu, unajua kisigino? Eh?
Singino. Kisigino.
Ah, nilisikia hapa kuna Wakamba, si ndio?
Eh.
Kisigino inaitwaje? Nani hapa? Unajua nilisema eh?
Kitino.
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 Ki?
Kitino.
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 Kitino. Eh? Sitaki kujua hiyo.
Kitino.
Sitaki usifundishe. Kaa nayo. Bwana asifiwe.
Amen. Wakikuyu wanajua.
Kikuyu, kuna Mkikuyu anajua? Inaitwaje?
Yeah?
Kadhumwa. Si kadhumwa.
Eh?
Gate.
Gatende.
Ndio, nimejua. Kanaitwa tende. Amen. Kuna mwingine? Kuna mwingine?
Ndio hiyo.
Kuna Masai?
Eh?
Masai.
Hapana.
Tena.
Leo hawako kule.
Amwembu.
Leo hawajafika.
Tuambieni. Nimesikia Waembu hapa. Tuambieni. Waembu anasema nini?
Leo wamekuja kweli? Hapana, hawako leo.
Hakuna leo?
Leo hawako.
Wako nawaona, wacha kuniambia hakuna.
Wako wapi?
Mimi nawaona.
Oh, kwa wageni kweli.
Wako. Waembu, mtuambie.
Eh.
Wewe unakataa, wewe si Mwembu. Kutoka leo wewe si Mwembu. Haya, wewe hata umekataa Uembu. Hata wewe hujui.
Nigitende.
Ngitende.
Sawa.
Yeah.
Ninataka kusema alitoka akiwa ameshika nini? Mguu wake, kisigino.
Kisigino.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo tu jambo la kushika kisigino, it was a sign. It was not unintentional. It was intentional.
Mm. Mm.
Mbele ya macho ya Mungu ilikuwa na sababu.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana mambo yakitendeka hayatendeki tu bure, yanatendeka kwa sababu.
Mm. Mm. Sababu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kutoka hapo
Mm.
mama yake akataka kujua kwa nini huyu mtoto ametoka akiwa ameshika kisigino.
Sigino.
Akatafuta Mungu na Mungu akamjibu.
Mm. Mm.
Akamwambia ni kumaanisha hautapata
Mm. Hapa.
mataifa mawili.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Akaambiwa huyo ako nyuma atatawala aliye mbele.
Mm.
It was intentional. Haikuwa bahati mbaya.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Na hapo sasa, kutoka hapo mambo ikaanza kufanya nini?
Mm.
Walipotoka, Biblia inasema ya kwamba Esau akanawiri sana katika mambo ya kuinda.
Wingi. Mm.
He became a hunter.
Mm.
A hunter ni mtu, unajua Masai chakula yake nyingi ni nyama.
Mm.
Asipofuga anaenda kwa msitu, anafanya nini?
Anawinda.
Anawinda.
Mm.
Halo.
Halo.
Wakulima kama Wakikuyu, hata swala akipita wanapitana hii,
Mm.
hajui hiyo ni nyama.
Ni nyama.
Lakini Masai akiona swala amepita,
Basi. Mm. Inashinda.
hata anasahau kile alikuwa anafanya kwa sababu ameona nini?
Mm. Nyama.
Ameona kitoweo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bana Mungu alikuwa anaonyesha ya kwamba Rebeka atapata mataifa mawili.
Mm.
Praise the name of the Lord. Na wakati walipozaliwa, Biblia inasema naye Yakobo akawa mkulima. He became a farmer.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Uliza huyo mwenzako hapo, wewe unajua kulima?
Unajua kulima.
Muulize, wewe ni mkulima ama wewe ni mwindaji?
Eh.
Kama wewe ni mwindaji, basi uko na roho ya Esau.
Mm.
Hakuna kuulizwa. Hiyo ni roho ya nani?
Esau.
Na kama wewe ni mkulima, wewe ujue uko na roho ya nani? Ya Yakobo.
Ya Yakobo.
Haleluya. Na hii jambo ninataka kulileta ili ujue kitu, kwa sababu the same Bible watu wengine wamedanganyika, wakaanza kusema ya kwamba Mungu alilaani wakulima, maana Kaini na Abel.
Abel.
Abel alitoa wanyama akakubaliwa na Mungu.
Mm. Mm.
Kaini akatoa chakula ikakataliwa. Na watu wanasema Mungu hakubali wakulima.
Mm. Wakulima. Mm.
Lakini hapa tunaona Mungu anakubali mkulima, anamtenga nani?
Mm. Mwindaji.
Mwindaji.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie hata kama wewe ni mwindaji. Mwangalie tu, mwambie hata kama wewe ni mwindaji.
Kama wewe ni mwindaji.
Mwambie hata kama wewe ni mkulima.
Kama wewe ni mkulima.
Jambo hilo halitakufanya uwe mwema mbele zake Mungu. Roho yako ndio ya maana sana mbele zake Mungu.
Amen. Amen.
Wewe unaweza kuwa mkulima na mkulima hodari, lakini mbele za macho ya Mungu kama roho yako sio safi, utakataliwa tu.
Mm. Mm.
Utakataliwa tu.
Sure.
Na unaweza kuwa wewe ni nani? Mwindaji hodari, lakini kama roho yako sio safi, bado utafanya nini?
Mm. Takataliwa bado.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Uliza rafiki yako, roho yako iko namna gani?
Roho yako
Najua watu wanasema roho ni kamzito.
eh, eh, mzito.
Ndivyo wanasemanga. Roho ni nini? Ni kamzito. Muulize roho yako ni kamzito ile imejaa uchafu ama ni kamzito ile imejaa mwangaza?
Mhm.
Praise the name of the Lord. Kuna kamzito ambaye hata Mungu anapenda kutembelea, na kuna kamzito hata Mungu akikaona anapiga kona kwa sababu kamejaa uba.
Amen. Bye.
Praise the name of the Lord. Kile ambacho utaweka kwa roho yako, hiyo ndio itakuongoza.
Mm.
Hiyo ndio itaamua ya kwamba kama Bwana atakupenda ama Bwana hatakupenda.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Uliza jirani yako, tunaendelea vizuri?
Naenda vizuri.
Muulize, tunaendelea vizuri?
Naendelea vizuri.
Bishop, tuendelee.
Verse 38.
Tusome.
Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami, e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna machozi ambayo haina faida. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia jirani yako, waambie kuna machozi haina faida.
Kuna machozi eh.
Kama ile ya Esau ilikuwa haina faida.
Mm.
Kwa nini nasema haina faida? Ni kwa sababu hata baada ya kulia, hata baada ya kulia namna gani, haikubadilisha mambo, kwa sababu machozi ingine haina faida.
Mm. Sure. Faida.
Amen.
Amen.
Bwana witu, kuna machozi haina faida.
Mm.
Hata ulie kama ingine ninaona Bishop, wakati mwingine, wakati utanipatia nafasi, nitakuja kufundisha about kuheshimu wazazi.
Eh. Mm.
Kuheshimu Na wakati huo ndio nitawaambia kuna heshima zingine hazina maana.
Wazazi.
Utazifanya lakini hazina maana.
Maana.
Na kuna zingine utazifanya ukulie mpaka watoto wako wakulie kwa sababu ni za maana.
Zamana.
Kwa hivyo ni vyema kujua jinsi ya kutunza ama ya kuheshimu wazazi.
Mm. Wazazi.
Amen.
Amen.
Haleluya. Hapa ninataka kufundisha maana ya machozi, machozi inayofaa. Praise the name of the Lord.
Eh. Amen.
Maana machozi ingine haina faida.
Mm.
Hata ulie, ulilie wapi, ni bure.
Mm. Mm. Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hello.
Amen.
Niwaambie kwa nini?
Mhm.
Niwaambie. Kuna mzee Alikuwa mgonjwa, baba ya mtu. Mtoto wake aliyekuwa amefundisha akaenda mpaka nchi za nje, mali alikuwa nayo na akawa na biashara ambayo ina nafuu sana, lakini akamsahau mzazi wake.
Mm.
Halo, kwa sababu alikuwa busy. Mzazi akimuita anamwambia ako busy, na ukweli alikuwa busy, lakini alikosa nafasi ya kwenda kuona baba yake.
Kabisa.
Mali yako nayo, lakini hakupata nafasi. Lakini wakati baba yake alipokufa, alikimbia mbio akafika mpaka nyumbani, akaanza kulia, akasema hata msifanye matanga, mimi nitasimamia mazishi yake kutoka mochari, biru zote mpaka sanduku, mpaka nguo ile, hata kile watu wote watakula nitasimamia.
Mm.
Na akalia sana. Nikuulize, do you think machozi ya huyu kijana na matendo ya huyu kijana iko na maana?
Haina.
Iko na maana?
Haina.
Oh. Iko na maana?
Haina.
In fact, alipoteza pesa yake bure tu. Bure. Lakini kijana ambaye hakuwa na chochote alikaa karibu na babake.
Mm.
Kile kidogo alikuwa nacho, hata babake akifa alikuwa amemshika.
Mm.
Ile kidogo alipatia babake, babake alimbariki.
Mm.
Alibarikiwa mpaka watoto wake.
Mm.
Angalia jirani yako, mwambie machozi zingine haina faida.
Ingine.
Vitendo zingine hazina. I challenge you wapendwa, ambao nyinyi ni watoto wa dadi. Maana nyinyi kama hamjui yeye ni dadi, mimi najua. Praise the name of the Lord, because he is my dad. Usipomnunulia kiatu, usipomnunulia suti, usipombariki wakati huu, usigojee wakati, sisemi dadi utakufa, hautakufa.
Sikufi. Mm.
Usingojee wakati amekufa, ndio wakati unasema hey, hey, hata limousine niliyetoa mwili hapa ni mimi. Tulikuwa wapi? Nani alikwambia? Nani alikwambia ya kwamba kuku wale wanono ni wa Waluhya peke yao? Nani alikwambia ni Waluhya tu wanatakiwa kula kuku? Dadi akiuma kuku ni vibaya? Mami, hukulagi kuku? Karo, ukinunua kuku useme mam na dadi wa kule, utakuwa maskini? Ndugu yangu, unataka kuniambia hauwezi afford mwaka mzima kakuku kamoja?
Huwezi. Naweza.
Sitaki kukuchallenge. Wakati ule mwingine tuliongea mambo ya Gen Z, sitaki tuongee saa hii. Sitaki tuongee. Sitaki tuongee. Na ukasema sisi ni lost generation.
No.
Kwa hivyo na nikakubali, si ndio?
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu huyu ndugu alikuwa anataka. Machozi yake ni vile ilikuwa time bad, lakini kuna kitu alikuwa anataka.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna lengo alikuwa nalo, kuna mipaka alikuwa anataka kuvunja. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mpaka akaona baba yake, akaona, akaanza kulia, akigonga gonga viti, akivunja vunja, akiuliza baba, kwani uko na baraka moja tu, hauna baraka ingine?
Mhm.
Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema akalia kwa sauti. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Akaanza kulia akiuliza babake. Ninaanza kuona kama angekuwa dadi, wakati utakuwa unabariki uangalie sana vijana wawe wamekomakoma, wasiwe ni Gen Z.
Mhm.
Watakutingiza wakikuuliza una baraka ingine baba, huna? Na kikugonga gonga, na saa hiyo umezeeka. Praise the name of the Lord. Na pengine umegonjeka, wanakutingiza wakikuuliza hauna baraka ingine. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini Isaka akawa na jibu. Hebu tusomee verse 40.
Akawa na jibu, akamwambia Isaka, akamwambia Esau, already nimeshatoa baraka, nimeshakufanya wewe kuwa mtumwa wa ndugu yako. Lakini akasema hivi, verse 40, kwa upanga wako wewe utaishi.
Verse 40. Verse 40. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe
Haleluya! Hebu simamia hapo. Kwa upanga wako wewe utaishi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hebu niwaambie, mimi si kutoka kwa familia ya wahubiri. Haleluya.
Amen.
In fact, sijawaambia lakini nitasema, nimetoka kwa familia ambayo mzazi wangu alikuwa mlevi. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati nilijua neno la Mungu kwa upanga, haleluya, kwa kuamua, kwa maamuzi, haleluya, nikaamua mimi sitakuwa kama wao.
Amen. Amen. Kweli.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tingiza jirani yako, mwambie kwa upanga.
Kwa upanga.
Hapa sio machozi. Ni kwa nini?
Kwa upanga.
Tumekuja mkesha wa leo. Haleluya.
Amen.
Tumekataa usingizi usiku wa leo kwa sababu tunataka baraka zetu.
Amen.
Haleluya. Na tutazinyakua kwa upanga. Hey!
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo machozi yetu sio ile ya tinda, ni machozi kwa sababu tunataka baraka, ni kwa sababu tunataka kubarikiwa.
Hapana. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia kwa upanga utaishi. Hautakufa.
Mm.
Kama uko na upanga hautakufa. Haleluya.
Amen.
Tingiza jirani yako, mwambie kama uko na upanga hautakiwi kufa. Hey, utaishi.
Amen. Utaishi.
Hata maadui wakiwa wamekuzingira, utaishi. Hata kama wachawi wamekuzingira, uko na upanga utaishi. Haleluya.
Amen.
Hata kama watu wa wivu wamekuzingira, ukiwa na upanga utaishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia hiyo ni mwanzo wa baraka za Esau, mwanzo wa baraka za Esau.
Sawa. Sawa.
Akarudi akamwambia nini?
Nawe utamtumikia nduguyo.
Nawe
Mtumikia nduguyo.
yes, kwa upanga utamtumikia ndugu yako.
Ehe.
Lakini
Na itakuwa utakapoponyoka.
oh, haleluya, Kiswahili haina neno mzuri, hakuna kuponyoka. Hapana, Kiswahili haina neno mzuri. Kiingereza itasema when you grow restless, restless.
Restless.
Hey, wakati utachoka. Tingiza jirani yako, mwambie utakapochoka.
Utakapochoka.
Liliokanoka.
Niguo.
Kikamba ni nini? Lilokanoa. Haleluya.
Amen.
Wakati utachoka. Haleluya.
Amen.
Uliza jirani yako, wewe umekuwa maskini kwa sababu haujachoka na kuwa maskini. Hey! Mtingize kidogo, mwambie haujabarikiwa maana hujachoka na kukaa ukiwa mtu amelaaniwa.
Haujabarikiwa. Amen.
Wakati utachoka, hey, haleluya.
Amen.
Wakati utafanya nini?
Utachoka.
Uliza jirani yako, wewe umechoka kweli?
Eh,
Eh? Umechoka na wachawi?
eh, eh.
Umechoka na watoto wako kutowatii?
Mhm.
Umechoka na kuona maovu?
Mm. Mhm.
Wakati utachoka.
Mm.
Haleluya.
Amen.
When you will grow restless.
Restless.
Hebu tusome kwa Kiingereza. Nani ako na Biblia ya Kiingereza kama yangu? Hebu nisome yangu. Mtaniruhusu nisome?
Soma.
Na kama kuna wasomi wasome.
Mm.
Ni vizuri sana. My Bible says, verse 40, you live by your sword and you will serve your brother.
Mm.
But when you will grow restless, you will throw his yoke from off your neck.
Mhm. Utalivunja kongwa lake katika shingo lako.
Hallelujah.
Amen.
Wakati utachoka,
Mm.
wakati utachoka, utavunja nira. Hey!
Amen.
Key all the limitation ambazo ziko kwa shingo lako, utakapochoka utavunja.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Yote. Sasa naongea juu ya hiyo shell. Kiingereza inaongea juu ya shell.
Ile shell.
Wale nini? Walimu wanatuambia nini? Inaitwaje? Shell.
Makorogosha hivi.
Hiyo makorogosha. Eh?
Mm.
Hiyo ikokorosha.
Mm.
Akichoka, akikaa huko ndani kifaranga anagonga, anatoka.
Mm. Eh. Eh. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani yako choka.
Toka.
Mwambie toka.
Toka. Amen.
And walk out.
And walk out.
Usichoke na halafu ukae hapo.
E.
Uchoke na ufanye nini? Utoke.
Toke. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Yeah.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bishop, ni tunathoma kana tunaendelea kusoma?
E. Really? Sana.
Are we going somewhere?
Yes.
Kuna kitu tunashika.
Eh.
Dada yangu unashika kitu? Limitation. Wewe ndio mtu wa kwanza kuamua.
Mm. Mm.
Limitations. Usikuje kuniambia kama reverend, sitafanya kitu kwa sababu haujachoka.
Mm. Mm.
Mimi sitakusaidia kuchoka. Wewe ndiye unaweza choka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kana bishop mundu oka niwe umuteithagia kunoga.
Hihi mũndũ ũkoragwo arĩ mũnogu.
Kuja ukiwa umechoka, uniambie sasa nimechoka.
Ii.
Sasa tutasaidiana.
Eh.
Lakini kama hujachoka, pia hatusaidiani.
Ii. Hakuna.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu akasema, hey.
Mm. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kujeni kwangu nyinyi mliobeba mizigo, nitawapatia nini?
Ii. Mizito. Pumziko.
Yesu hataki watu ambao hawajachoka, anataka watu wamefanya nini?
Wamebeba na kubeba.
Wamechoka na wamebeba mizigo.
Mm.
Wamechoka. Hallelujah.
Amen.
Are you tired?
Amen.
Are you tired?
Amen.
Kanisa la Bwana, mumechoka.
Eh.
Msipochoka tutaendelea kuendelea hivi hivi.
E.
Kanisa hili mkichoka na watu kuwa wachache, you will break out.
Mm. Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Nĩguo.
Amen.
Wakati mtachoka, kesha itakuwa inajaa hivi.
Mm. Nĩguo.
Praise the name of the Lord. Kwa sababu tumefanya nini?
Amen. Nimechoka.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah.
Nĩguo.
Watu wakikota hey. Hebu simama dada yangu Sylvia. Kuja tu hapa mbele. Kuja tu hapa. Mpigieni makofi. Sijui mnajiuliza kwa nini. Najua wengine wananiuliza kwa nini nataka kumuuliza. Ni kwa sababu huyu dada.
Mm.
Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Uzuri wanaume ni wachache hapa, ninaona wawili na wameoa. Kwa hivyo hakunini, lakini huyu dada anafanya harusi mwezi wa 4. Si ndio?
Amen.
Amen.
Unafanya tarehe ngapi?
Tarehe 12.
Wapigieni makofi kama nini? Kama ungetaka mtoto wako afanye harusi, mpigie makofi mazuri.
Amen.
Nataka, na kama uko hapa na hujaoleka ama hujaoa, piga makofi pia.
Mwenye hajaolewa na hajaoa apige makofi.
Yeah. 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 Kama hujaoleka na hujaoa.
Piga makofi.
Yeah, piga makofi mazuri.
Eh.
Yeah.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua, hebu nikwambie, nilikwambia one day nitakushauri.
Mm.
Hakuna kitu fani kama ndoa.
E.
Hebu nikwambie leo, na ninakwambia mbele ya kanisa.
Mm.
Ndoa, it is the only game. Wale wako ndani wanataka kutoka, wale wako nje wanataka kuingia. Sasa mimi sielewi inakaa namna gani.
E. Funny game.
Bishop, ni ukweli?
Funny game.
It's the funniest.
Game.
Wale wako ndani wanataka na wale wako nje wanataka.
Kutoka. Kuingia. Hiyo ni game.
Ni kweli?
Eh.
Mnacheka? Ni ukweli.
Eh.
Ni ukweli.
Eh.
Kwa Wakikuyu wanasema matikenjeroke.
Ngui.
Sijui kwa Wakamba mnasema namna gani? Wakikuyu wanasema, wamama wanasema hawatanyolewa mvi huko.
Eh.
Bado wanangojea siku ya kwe.
Na nĩ makagwa.
Joshua ako na miaka 90 bado anasema hatanyolewa.
Mungu yuko, ataenda tu, atatoka kwa hiyo ndoa.
Hebu keti, nisiendelee, usiichukie.
Ndoa ni nzuri, Cynthia.
Hujamwambia waite harusi.
Eh.
Si ndio sababu? Simama sasa waalike. Nilikuwa nataka hiyo ati wote sio nimesema is the funniest day. Mkaona ni kama ninaongea mambo ya ubaya wa ndoa. Ndoa ni kitu kizuri sana. Waalike sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawaalika nyote katika harusi yangu. Itakuwa mwezi wa 4 tarehe 12 katika kanisa la Kingdom Seekers. Kingdom Seekers Kayole. Nashiriki hapo. Mi ni mgeni siku ya leo.
Amen. Karibu.
Umefurahia?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sana sana tuchoke wale ambao hawajaoleka. Choka na kukaa hivyo. Seme mimi nataka kuingia kwa hiyo ndoa.
Ndoa.
Hata kama wale ninaona wanataka kutoka, mimi nataka kuingia.
Kuingia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yeah, mimi nataka kufanya nini?
Kuingia.
Hallelujah. Cynthia, usiwaangalie hawa wanataka kutoka.
Amen. Achana wao.
Ni kwa sababu ya sababu. Yes, ambazo hawajachoka.
Hawajachoka.
Eh.
Waliingia kama hawajafanya nini?
Hawajachoka.
Hawajachoka. Ndio sababu hata wakiingia wanataka kutoka.
Kutoka.
Yeah.
Niguo.
Niguo dada yangu. The only thing ambayo inafanya yule ako ndani atake atamani kutoka nje ni kwa sababu hakuwa amechoka kabla afanye nini?
Aingie.
Ingie.
So anaingia ndani, anaona ni kama alifanya mistake.
Mistake.
So anaona afadhali arudi kwanza amalize kile
Alikuwa anaendelea
hakuwa amefanya nini?
Ajifanye.
hajamaliza.
Na ni kwa sababu ya uongo wa nani? Wa shetani.
Shetani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu kizuri ni ndoa. Amen.
Amen.
Sitaki kutoka kwa topic, lakini nitaguzia kidogo. Niguzie kidogo.
Eh.
Mngetaka niguze?
Mm.
Kabisa.
Oh, kidogo tu.
Eh.
Good. It is only game ambayo two things zinajulikana kama kitu kimoja.
Moja.
Moja.
Eh? Si nimemwambia ni funny.
Eh.
Two becomes
One.
One.
Two becomes
One.
One.
Na hebu nikwambie, it is the only ordination, the only ordination witnessed by men and God.
Mm.
Ndoa, wakati watu wanafikiria hata kabla hawaja
Mm. Mm.
Kuna watoto ama niongee? Nataki niongee? Nyamaze. Dada yangu, niongee? It is the only thing ambayo Mungu mwenyewe ndiye anaianzisha. Inakuwa funny, hakuna mtu ana understand. Maana wakati wa siasa Wakikuyu na Wajaluo hawaandamani. Lakini wakati wa pendo, oh, mtu anajua ni Mjaluo akiwa kwake na akiwa amemsalimu. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Anakumbuka yeye ni Mjaluo wakati anasikia watu wakiongea Kijaluo.
Kijaluo.
Anakumbuka yeye ni Mkamba wakati anaona wengine wanaongea Lakini wakati Mungu analeta huo upendo, hauna ukabila.
Kikamba. Mm. Sure.
Hauna nini?
Ukabila.
Ama ni uongo? Ulioa Mmeru? Mkamba?
Ni huyu.
Ni Mkamba? Wewe ni mkabila kidogo.
Yeah.
Hapo roho nini?
Eh.
Inatakiwa ibreak.
Mzungu.
Unaweza, oh, ni mzungu naye ni Afrika.
Eh.
Nimeona hivyo.
Eh.
Ulienda mbali. Ama ni mzungu naye ni Afrika. Na inaona hivyo. Wapendwa, haijui hata kara.
Eh.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Because it is from God. Bwana asifiwe.
Sure.
Hiyo ingine ya watu. Juu kuna marriage mara ngapi? Mbili, tatu, mbili.
Mm.
Ya watu wao wanajifanyia. Kama ile ninasikia siku hizi, mwanaume anaoa, hiyo si ya Mungu.
Mwanaume.
Ama mwanamke anaoa, hiyo si ya Mungu, ni ya wa.
Mwanamke. Ya watu.
Na hapo Mungu, he is not the author. Ukisoma in the book of Hebrews inasema ya kwamba the author. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Na ndio sababu Cynthia, nitakwambia kitu kimoja. Your husband wherever he is, hauwezi mjua na hautawahi mjua. Na ukitaka kumjua usiende kwa wazazi wake, hata wao hawamjui, ni mgeni kwao. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na hata ukitaka usikuje kwa mimi kama nini reverend, ama uende kwa bishop ukidhania bishop anajua bwanako, hamjui. Enda kwa yule anamjua vyema na ndiye Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Accuse him to the
Oh.
na hapo ndio utapata amani. Lakini ukizoea unaenda kwa wazazi wao ama wazazi wako, hakutakusaidia. Ni ukweli ama ni uongo?
Mhm.
We, nyinyi ambao mmeoleka, ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Hata ukimpeleka kwa wazazi kuna kitu anamfanya. Ukimpeleka kwa chief, chief anamfanya nini? Na kwa polisi
Tiwa ndani.
anawekwa ndani na anatoka vile aliye anafungwa. Yes, ni ukweli. Wewe utampeleka ndani na afungwe, lakini atatoka vile aliye, hata pengine atatoka akiwa wasi.
Alienda.
Kutoka akiwa yeye.
Ni kweli ama ni uongo?
Mm.
But ukimpeleka kwa baba yetu Mungu, Muumba wa mbingu na ardhi, atamshughulikia.
Mm. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hautatamani kutoka, maana Bwana atakutengenezea yeye vile alikuvyokuletea.
Sure.
Uko na sababu ya kumwambia Bwana. Na ndiposa ninaambia wapendwa, anza your marriage with God ili uwe na sababu ya kwenda mbele zake.
Amen. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu.
Yes.
Yeah.
Bwana asifiwe. Hadi Bishop.
Mm. Niguo.
Kama hukuanza na Mungu anakuja na kuuliza, na ukianza ulianza aje?
Mm.
Hata wewe unaanza kujiuliza, kuuliza, na Mungu kweli ulikuwa wapi nikiwa? Kwani Mungu ulikuwa wapi nikiwa?
Mm.
Kwa sababu hata wewe hujui, hukumhusisha. Na yeye hata yeye anajifanya hajui kwa sababu hukumhusisha.
Eh. Mm.
Chekeni, lakini ni ukweli.
Sure.
Sasa ukienda kumletea mzee amenitandika, anakuuliza kwani ulimtoa wapi? Hukunihusisha, hukuniambia, sasa unataka nifanye nini? Na ulikataa kuniambia, kunihusisha.
Yeah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ai, chekeni, lakini ni ukweli.
Mm.
Lakini kama ulimhusisha mahali ulienda kumtafuta, kama ulienda katoroni, kama ulifunga, funga tena, mwambie Bwana, yule mtu ulinipatia, haleluya, ameleta shida, ningetaka unitengenezee vile alikuwa ananiita sweetie, aanze kuniita sweetie.
Mm. E. Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah. Amen.
Maana yeye ndiye alifanya.
E.
Haleluya.
Amen.
Ai, sitaki kuingia hapa. Limitation.
E.
Uchoke.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kana sikuwa hii.
Niguo.
Tukichoka ndio wakati tutapata baraka.
Sure.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukichoka na kukaa kwa nyumba, useme sitakaa kwa nyumba tena, nitaamuka.
Mm.
Mtoto aliyekuwa amepotea akachukua mali yake akaenda akaponda na raha. Alipochoka na kukaa kwa maisha ya ambayo ilikuwa ya shida, akasema nitarudi kwa baba yangu, kwa sababu alikuwa amechoka.
Amen. Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You have to get tired. You grow restless. Hallelujah.
Amen.
Ukose amani. Hallelujah.
Amen.
Useme kutoka sasa na kuendelea, nitaenda kwa baba yangu, hata kama sitakuwa mtoto, nitakaa kwa baba yangu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni kuchoka, utachoka.
Niguo.
Hallelujah. Choka hata na maisha ya kuonewa na shetani.
Mm.
Kuna watu hata testimony. Bishop, mimi kwangu niliwaambia, uliza huyu, huyu ni mshirika wangu, niliwaambia sitaki hiyo testimony ya kuambia sijui nani alionyesha shetani. Hakuna mtu anaonyesha shetani kwake, lakini shetani anakuwa rafiki yako, kwa sababu ukikubalisha roho yako kutoingisha Mungu kwa nyumba yako, shetani si rafiki wa kukaribishwa, utampata ndani.
Mm. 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 Amen.
Dada yangu, wakati gani uliomba magonjwa?
Mm.
Umewahi gonjeka? Umewahi gonjeka? Eh? Uliiomba? Iliingilia wapi? Eh?
Inajileta.
Najile. Ndugu yangu, ulionyesha shetani kwako? Anajua? Ndugu yangu, acha kufikiria, ni kitu unajua.
Anajua. Anajua.
Ah, acha kujifanya hujui. Unajua, shetani anajua kwako.
Eh,
Alijulia wapi? Na nani alimkaribisha?
sikujua.
Mrs. Bishop, si ni ukweli? Why? It is because people does, watu hawataki kuchoka.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
In fact, hii kesha huku kungekuwa kumejaa hivi kama watu wangekuwa wamechoka na kulala.
Mm.
Kama wangechoka na kulala, wangekuwa wamejaa.
Hapa.
Lakini watu hawajachoka na nini?
Nakualala.
Ndio sababu hata saa hii na asubuhi na unajua nini?
Mm.
Usingizi na njaa hautawahi shibisha.
Mhm.
Ambia jirani yako hata ukila ukule sufuria yote bado utasikia njaa.
Hata mm.
Na ukilala ulale wiki moja yote useme hata sitaamuka, bado usingizi utaku.
Mm. Utakuja tu.
Bishop, ni kweli?
Nikuwa.
Hebu geukia jirani yako muulize, na wewe tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee.
Mwambie jirani yako get tired.
Get tired.
Umeongea Kikuyu sana na Kikamba, ongea Kiingereza kidogo, mwambie hata mami, mwambie get tired.
Choka na usingizi.
Get tired.
Get tired.
Choka katika jina la Yesu Kristo.
Eh.
Amen.
Mambo haya yanakuandamiza ni kwa sababu wewe mwenyewe haujafanya nini? Hujachoka.
Hayajanichokesha.
Haijakuchokesha.
Get tired.
Get tired. Choka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Uamue ndipo uweze kufanya nini?
Mm.
Maamuzi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In fact, kwa nini shetani anaingianga kwako? Ni Mungu anamruhusu aingie ili uchoke.
Eh.
Let me tell you the reason now. Ndugu yangu, ulikuwa haujui, nimekwambia ni Mungu anamruhusu na Mungu ndiye anamuonyesha kwako ili uchoke na yeye, uchoke na shetani, upate uamuzi, usema kutoka leo namtaka Yesu.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Useme kutoka leo namtaka Yesu. Kutoka leo mimi ni wa Mungu.
Mm.
Nataka kuomba.
Amen.
Nataka kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakati utachoka na kukaa maisha makavu, utatafuta Mungu.
Mm. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nilienda siku moja, hata bishop nilikuwa ninamwambia, siku moja nikasikia niko na mwito wa kuomba na nikaenda mahali kuomba. Nilikuwa na nyuki mahali nilikuwa ninakwambilia ile kamlima, umekajua,
Mm. Mm. Daila.
hata sikumbuki jina yake, lakini kuna mzungu alikuwa na nyumba kubwa sana, ikajengwa na hiyo watu wakaifanya
Mm. Mm. Mm.
prayer center.
Mm.
So mimi nikasema nitaenda huko wiki ngapi?
Moja.
Wiki moja. So nilikuwa ninajijaza, ninaona hapo nimejaribu sana, ninaenda wiki moja. Na nikaenda. In fact, kwa sababu ya vile nilikuwa najijaza, hata sikuwa naombea mahali wengine wanaombea.
Mm.
Nilikuwa najisuda mahali karibu na msitu, mimi naomba peke yangu.
Mm.
Lakini baada ya siku tatu nikasikia sasa ninaweza ingiana na watu wale wengine, at least tujuane hali. Mungu alinipeleka mahali nikapata ndugu na tukawa marafiki. Tukaanza kushare testimony. Nikamwambia ndugu yangu, mimi niko hapa na nimefunga siku ngapi? Tatu. Akaniambia asante ndugu, mimi niko siku yangu ya 39. Niko kesho ndio itakuwa siku yangu ya nikasikia.
40.
Na mimi nilikuwa ninajijaza ati niko na siku ngapi?
Tatu. Kafu kafu.
Nikapata ako 30 what?
30, 39.
9, 39,
Amebakisha moja
ingie 40.
Ingia 40.
na alikuwa Ananiambia hatoki kesho kwa sababu kuna kitu aliambia Mungu atatoka hapo, Mungu akimzungumzia.
Mm. Sure.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia jirani yako hata kama huombi, ni wewe hauombi, watu wanao.
Hata kama watu wanaomba niguo.
Mwambie hata kama wewe huchoki na kulala, wewe endelea na kulala, lakini watu waliamuka.
Aliamka.
Siku ingine Bishop, nikajifanya ati nimeamuka mapema, nikaamuka saa 9, nikaoga hata ninaambia bibi yangu nisindikishe, nikaingia gari.
Mm. Eh. Mm.
Kufika town watu wamejaa huko, hata sijui walikuwa ni kulala ama ni kuamuka, yani nikashindwa.
Yeah. Eh.
Nilijifanya ati nimeamuka mapema saa 9.
Mapema saa 9.
Ati nikasindikishwa na kabasi juu ni usiku sana.
Eh, maana ni usiku, ni usiku.
Kwangu ilikuwa usiku, sijaiamuka saa 9, nikajua kuna watu waliamuka saa 7.
Usiku. Eh, kuna watu eh,
Saa 9 ni kuchoka, wamechoka.
wamechoka.
Kwa in fact hata sikufika saa 9, nilifika saa 10.
Eh, eh, eh,
Tao nilifika saa 10. Nilipata wengine sasa wamechoka na kazi, wanafunga virago, warudi nyumbani wakala.
eh, warudi nyumbani wakalale.
Ambia jirani yako wewe, ile unafikiria yako ni mzuri, kuna zile mzuri zaidi.
Wewe wewe ndio unafikiria ni sawa. Eh, amen.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Sisi tuchoke na kile tuko nacho.
Eh, amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tusipochoka hatutajua.
Mm, sure.
Hallelujah.
Amen.
Nimekuja kukuambia uchoke.
Mm.
Bishop ndirakuingatĩra andũ, no nĩ ndĩrenda kwĩra andũ kama uko kwa hii kijiji, choka na kukaa hii kijiji.
Asha. I niguo.
Kaĩ ũtangiuma gũkũ ũthiĩ kũrĩa kũngĩ we?
Niguo.
Ũkwĩrĩte no nginya ũikare gĩcagi-inĩ ta gĩkĩ.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati Muthaiga no ũmĩonire wĩ ngari-inĩ, ũmĩcũthagĩrĩrio hĩ, na hizo manyumba hĩ ni kubwa
Huko ndio Muthaiga ama ni Runda?
na ni mzuri.
Eh.
Nani kwambia ni za wao.
Eh.
Ambia jirani yako ukichoka na kukaa hii kanyumba yako ya one bedroom, hiyo kanyumba yako ya single room, ukichoka utakaa kwa mansion.
Ukichoka kuchoka. Eh. Eh. Lazima ukichoka utakaa macho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hautawahi ingia mansion kama hujachoka kukaa kwa hiyo kanyumba.
Niguo.
Eh?
Eh. Sure.
Bishop, niĩ ndiakwĩrire last year ndiranogire nĩ gũikara karumu kamwe ka biacara, ndĩrahingũrire tũigana twĩrĩ.
Mm. Eh. Twĩrĩ.
Angĩ maranjũragia atĩ kaĩ arĩ kanitha, ndĩramoria
Niguo. Eh.
kaĩ arĩ kanitha ũrahingũra gũkũ.
Eh.
Ndamera hapana, ni kuchoka, nimechoka. If you have a big dream, ukiwa na oto kubwa,
Eh, dream. Mm. Niguo.
tafuta Mungu mkuu.
Mkubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nikuulize, hata leo Mungu akifanya muujiza, Mungu akupatie mansion, hizo sturu zako ndizo utaenda kupeleka huko?
Hapana.
Hapana.
Utapeleka kitu mansion.
Bishop twarie ũhoro wa ma. Mrs. Bishop, njĩra ũhoro wa ma. Ngai akũhe kĩmansion, utapeleka hizo sturu? Si lazima kwanza uchoke na hizo, uambie Mungu nimetoka.
Eh.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ni ukweli, ni testimony tiwĩtĩa wapendwa, na kama mtanishika vibaya ni shida yenu, lakini testimony si kujidai.
Niguo. Eh. Mm-mm. It's true. Mm. Yeah. Hapana.
Testimony ni kujenga, inajenga mtu.
Ni kweli.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You take it positively. If you take it negatively, it is your shauri.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Nikitoka pale Kayole, si unajua nyumba yangu ile nyumba nilienda Njiru, siku ama hata na viti, wewe unajua hivyo.
Mm. Ninajua. Mm. Ah, najua.
Nilienda na zingine kwa sababu nilikuwa nimechoka na maisha ga na saa hii Bishop, siendi sana, sikai sana hapo, nimechoka pia na hapo, nataka kukaa kwangu.
Eh. Hiyo. Eh. Eh. Amen. Amen. E.
Siku ingine
E.
Nilisikia aibu kidogo. Unajua aibu dogo?
Eh.
Aibu dogo unajua ni nini?
Eh.
Unajua kuna watu hata hawaoni aibu.
Inaitwa haya.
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 Kuna watu hawasikii haya.
Haya.
Ati landlord anaweza kuja akupigie anytime. Wakati ulilipa nyumba hiyo sio yake, ni yako. Si ndio? Ni kweli?
Eh.
Akigonga gonga unamuuliza unataka nini kwangu? Na unajua si kwako. Si unajua si kwako?
Eh.
Lakini akigonga gonga unamwambia
Hapo ni kwako.
unataka nini kwangu?
Kwangu.
Si ni kweli?
Eh.
Sasa mwingine alikuja hapa
Eh.
juu ya maji. Nisikia vibaya. Nisikia vibaya. Nikaambia Mungu kama ningekuwa kwangu, ni mimi ningekuwa ninajua wakati ninalipa maji na wakati hakuna mtu ataniambia.
Eh.
Si maji ni mimi natumia.
Si ndio?
Lakini unakaa mahali aipite watu wale hawachoki. Ati hata bafu mnakaa watu, mnatumia watu 10. Mpaka mtu anaenda huko anaanza kuimba huko na unataka kwenda. Toka. Choka na maisha kama hayo ili uweze kuendelea mbele.
Mbele.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You have to get tired. Baraka iliyokuwa na Isaka kwa Esau, alimwambia when you will grow restless, you shall break the yoke.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wangapi leo wangetaka kuvunja nira?
Amen.
Hizo limitation ambazo zimekuwa maishani mwao.
Amen.
Yeah, limitation hata unataka kuweka kabiashara hakaendelei, ni limitation uliwekewa na shetani. Ungetaka kuivu?
Kuivunja.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hata wengine kwa marriage wamewekewa limitation. Na ungetaka siku ya leo kufanya nini?
Kuvunja.
Simama na miguu yako. We want to break the limitation in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Hapa ni sisi tumechoka. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wamechoka. Hey, hey. I like. Niko na hadithi mingi. Niko na hadithi mingi. Hii ndio ninamaliza nayo Bishop.
Maliza.
Niendelee zaidi.
Endelea.
South Africa wakati hawakuwa na uhuru, watu wakachoka na utumwa,